You are worthy to be praised. Come on, give a shout to the Lord as you take your wonderful seats in the name of Jesus Christ. You may sit. Hey. It strikes me that God loves you so much. I wish you were totally aware of the love of God upon your life. Hey, today I want to talk to you about the fact that your attitude dictates your altitude.
Amen.
In other words, how you conceive things dictates how far you can go.
Oh, yes.
Let me just define my terms before I start. Attitude is a mental condition, your mental state. When things happen to you, how do you see them? When disaster strikes, how do you conceive it? Believe you me, I believe that Corona and its circumstances are an opportunity for me to rise. Believe you me, you are not dying in Jesus' name. This is an opportunity to show that the God you serve preserves the elect to his glory in Jesus' name. Attitude is your values. What do you value? Money or life? Believe you me, if money was that important, there are a number of people I could mention who would still be alive today because they had money. Money is important. And the Bible says money answers all things.
Yes.
But for money to answer all things, those things must be available first. Come on. I'm excited.
Hallelujah.
Attitude is disposition. How do you see things? How do you see people? What is your disposition? Attitude is appreciating. To appreciate means to fully understand the things that are and how they are and what they are for.
Amen.
That is attitude. So can you look at me with an attitude and say, this dark man in front of me is speaking life into me.
Amen.
You know, I'm testing whether you're following. You know, I'm testing whether you're following me. Listen, I asked you to say, this dark man in front of me is speaking life into me. Na kwa sababu hamjaelewa kutoka hapa, nitahubiri kwa Kiswahili. Kwa sababu nazungumza Kiingereza kikali mpaka wachache tu ndio wanipata. Nataka kusema huyu mtu asiye mweupe mbele yangu anazungumza maisha ndani yangu. Hallelujah. Listen to me. Maybe we read first. We read with me the book of Isaiah. Some pamoja kitabu cha Isaiah 44 mstari wa 31. Kwa pamoja tunasoma kitabu gani? Isaiah 44 mstari wa 31. Jamani, leo ninasema ya kuwa jinsi ambavyo mtazamo wako wa mambo inaamua jinsi ambavyo utapaa. Kwa sababu nimesema mara nyingi na ninarudia ya kuwa talanta unayo, lakini hiyo talanta ambayo kila mmoja wetu anayo, hiyo talanta itakufungulia njia, lakini tabia zako ndizo zitakudumisha pale ambapo Mungu anakutaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, mnaangalia mtu kama Joseph, mnamwangalia mtu kama Yusufu, Amepatana na mwanamke mmoja mrembo sana. Anayo jamani, mniangalie. Unajua saa zingine nyinyi mnakuwa kiroho sana, muoni mambo. Haleluya. Sasa Yusufu akapatana na mke wa nani? Wa Potifa. Mwanamke ana ya mnasikia? Huyu mwanamama akamwambia Yusufu, Na alimwambia mara nyingi, alisisitiza, akarudia mpaka aka create fursa ya Yusufu kulala na yeye. Lakini mtazamo, attitude ya Yusufu, mtazamo wa Yusufu ilikuwa mimi ni mtumishi wa Mungu, alichoweka ndani yangu ni kubwa kuliko hizi mavitu unanionyesha. Akaamua, wacha nikuachie koti nibaki na utakatifu wa Mungu. Haleluya! Say it with an attitude. I am a servant of God. Say it. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. We are reading Isaiah 40 verse 31.
Hallelujah.
Na Isaiah 40 verse 31 inasema, but those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar. Sema with me, they will watapaa. Wacheni niwaambie, yeyote ambayo ako chini ya masikio yangu, ya sauti yangu leo, wewe sio mtu wa kucrawl chini kama nyoka. Wewe sio mtu wa kutembea polepole na kujificha kama mende. Wewe ni mtu wa ku Hallelujah, you are following now. Wewe ni mtu wa kupaa. Hallelujah. My goodness. Your attitude dictates your altitude. They will soar on wings like eagles. They will run and not faint. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. That is Isaiah. And we are saying our attitude, mtazamo wetu ni mtazamo wa watu wa kupaa, sio watu wa kutembea polepole. Sisi sio masurvivors, sisi sio mastrugglers, sisi ni watu wa kupaa in Jesus name. Naangalia mtu kama Daudi. Daudi, watu walipomwangalia Goliath, wana wa Israeli, na hawa ni soldiers, eh? Watu ambao wanaka kitu, mguu wa kuku, unanielewa? Kena naelewa vizuri hii, eh? Watu ambao wana nini? Mguu wa kuku. Nasema bunduki, eh? Na wanachezewa na Goliath. Wanachezewa na Goliath siku 40. 40 days and 40 nights. These guys are being abused. Sasa wana wa Israeli na wanajeshi wa Waisraeli wanaangalia Goliath wanasema, "Gai, mtu huyu ni mtu mkubwa." Hiyo kwa Kikuyu ndio kusema huyu ni mtu mkubwa, huyu mtu ni I learned what the young people, when the young people say Kakamega, wanasema big brother. So huyu mtu ni kubwa, huyu mtu ni mlarge, huyu mtu ni expansive, huyu mtu hatuwezani nayo. And then David comes with a different attitude. David anakuja na mtazamo tofauti. David alisema huyu mtu ni mkubwa kiasi ambacho hata nikitupa nikiwa nimefunga macho sita miss. Do you see the difference in attitude? Hallelujah! Shida, kila shida ambayo iko mbele yako ninaitangazia, it is an opportunity for you to prove the greatness of God. So jamani, mimi siwaambii ya kuwa kutakuwa na shida, shida zitakuwa nyingi, lakini wewe ni victorious, you are more than a conqueror because Christ is in you. Yesterday somewhere I said, mimi am a servant of a big God. Mimi sitaki vitu vidogo vidogo. Hallelujah, small things are not my portion. Yes, yes. David anatafutwa na King Saul. Sauli anamtafuta. Sauli anamtafuta Daudi. Na Daudi alikuwa na fursa nyingi za kummalizia. Akampata amelala. Daudi akasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Yes, he's an evil person, but a servant of God all the same. So badala ya kumrarua rarua, hebu sema masengenyo. Oi, mnamwona Pastor Juma. Mpaka wengine wananiuliza, hata wewe ni Mluya?
Mluya, msiwe Mluya, I don't care. Haleluya. Mimi ni Myesu, niangalie. Sema na mimi, mimi ni Myesu. Mimi ni Myesu. Yes. That is my tribe. Haleluya. Wengine wanakujaribu mpaka wanajaribu na mother tongue. Hata wewe unaijua vizuri. Nijue nisijue, haijalishi. Mimi ni Yesu. Haleluya. Thank you, sir. Haleluya. So Daudi alikuwa na attitude tofauti. Badala ya kumalizia, alihifadhi maisha ya mfalme na Mungu akahifadhi maisha yake. Have a different attitude. Kuwa na mtazamo tofauti. Haleluya. When everybody is saying, mambo ni magumu, siku hizi mambo ni magumu, useme sasa ndio mambo rahisi. Sasa ndio nitapaa. Sasa ndio naelekea juu. Sasa ndio ninabarikiwa. Sasa I'm becoming great in Jesus' name. May I take you to the book of Numbers? Kitabu Hesabu, eh? Na Hesabu nitasoma kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa 15, na nitaifanya kwa njia ambayo utajua kweli Mungu anaongea na mimi. Mungu anaongea na nani? Na mimi, sio wewe. Mungu anaongea na nani? Yes, God is speaking to you. Listen to this. Moses, Numbers 13 from verse 1 to 15. In fact, from verse 4 to 15. Sasa Moses ameongea na Mungu, ameelewana na Mungu. In fact, wako pamoja na Mungu. Mungu amemwambia, mimi ninakupa nchi ya Kanaani, lakini kwanza ndio ujue ni kitu gani ninakupa. Hebu tafuta kwa kila kabila ya wana wa Israeli, tafuta mtu ngapi? Tafuta mtu mmoja. Musa akatafuta, akawaambia hao watu 12, hebu endeni katika hiyo nchi tunaambiwa ni ya Kanaani, utizame ni nini Mungu anatupa. So katika kabila ya Ruben wakachagua Shamua mwana wa Zakar. Katika kabila ya Simoni wakatafuta Shafat mwana wa Hori. Katika kabila ya Juda wakachagua Kalebu mwana wa Yefune. Katika kabila ya Isakar wakatafuta Igal ambaye alikuwa mwana wa Yusufu. Katika kabila ya Efraimu wakatafuta Hosea ambaye ndiye alikuwa anaitwa Joshua mwana wa Nani. Katika kabila ya Benjamini akatafuta Palti, akapata mwana wake Rafu. Katika kabila ya Zebulon akatafuta Gadiel mwana wa Sodi. Katika kabila ya Manase au kabila ya Yusufu wakatafuta Gadi mwana ya Suzi. Katika kabila ya Dan wakatafuta Amiel mwana ya Gameli. Katika kabila ya Asher wakatafuta Zethar mwana wa Michael. Katika kabila ya Naftali wakatafuta mtu ambaye anaitwa nabii. Nabii maana yake ni prophet. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikizeni, kila mmoja wetu ana talanta.
Yes.
Lakini nawaambia tafadhali, hiyo talanta yako usipokuwa na mtazamo wa Mungu, hiyo talanta ndio italeta your destruction. Lakini ukiwa na mtazamo wa Mungu, hiyo talanta ndio Mungu anatumia kukukuza, kukuinua juu, kukurestore, kukulepeshetekantagaye ebreashe in Jesus name. Katika kabila ya Gadi wakatafuta Geuel mwana wa Maki. Nataka mtazame watu watatu hapa. Nataka uangalie verse 6. Verse 6 inasema walitafuta Kalebu ambayo ni mwana wa nani? Jefune, kabila ya Yuda. Angalia verse 8. Verse 8 walitafuta wakapata Hosea ambayo ni Joshua mwana wa nane, an Ephraimite. Na verse 14 wakapata nabii son of Voshi. Kile ninasema hapa ni hawa watu sio watu ambao walikuwa wanaokotwa tu kwa kabila. Ni kama Kenya, eh? Katika kabila ya Wajaluo walitafuta Raila, katika kabila ya Wakikuyu wakatafuta Jomo Kenyatta, katika kabila ya Waluya walichagua Catherine Omanyo. Katika haleluya, hawa walikuwa watu wakubwa wakubwa.
Hesabu. Nitolee 2 over 12. Fanya kwa na kompyuta yako. Fanya na inaitwaje? Yes, fanya na hiyo kitu inaitwaje? 2 over 12. What percentage is that? What percent? 2 over 12 is what percentage? 0 point? Jamani, sieleweki? 2 divided by 12. Give me the answer that you get. That is 7%. Only 2 people out of 12 brought in a good report. It is only 2 people who had a different attitude, who had a different disposition, who had a different approach, who had a different outlook. Ni watu wawili tu walikuwa na maoni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. So watu wakisema Living Rivers inaanguka, mimi tu na wewe tunasema Living Rivers inapanuka. Watu wakisema, oh, hii kanisa ni changa, mimi nasema, oh, hii kanisa ni kubwa. Haleluya. Wakisema huyu mwanadada anakufa, mimi ninasema huyu mwanadada anaishi. Wakisema huyu ndugu ni maskini, anasema mimi ninasema huyu ndugu ni tajiri. Haleluya. Have a different attitude. Amen. And the attitude I want us to have, one, mtazamo ambayo ningelipenda tuwe nayo ni ya kuwa katika kila hali I hold God as my number one.
Amen.
Haijalishi ni nini inanizingira, mimi ninaangalia Mungu. Haijalishi ni magumu gani yamekuja, mimi ninaangalia Mungu. Mimi nimesikia watu wasema, oh, wanasema, well, badala ya, do you know? Hebu mniangalie vizuri tena. Are people talking about you? Watu wanaongea mabaya juu yako, eh? If people talk negative about you, know you are going somewhere. If you are not going anywhere, nobody talks about you. If you are a great person like me, they will talk about you. If you are a great person, they will talk about you. And they will talk evil about you. Yes. Kama wewe ni mke mzuri, unajua kutunza bwana yako, they will talk. Nya, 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 nya. If you are a good husband, you know how to take care of your wife. They will nya, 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 nya. They will talk. But if you are just uko hapo tu, who will talk about you? Kindly go ahead, talk about me, I don't mind. Because God also talks about me. And God says good things about me. God says I am a victor. Say that with me. I am victorious. Say that. I am successful. Say that. I am going places. Say that. I am God's ambassador on earth. Say that with me. Hallelujah. The next thing we must do, the next attitude that we must have, tafadhali, Living Rivers Millennial Church members, be humble.
Amen.
Tuwe wanyenyekevu.
Sure.
Tuwe wanyenyekevu.
Sure.
Because I have known, show me a humble person. I'm telling you, I will show you a candidate for being uplifted. Jamani, ukiwa mnyenyekevu. Wakati, do you know sometimes I see our bishops, eh? Bishop Daron amebeba speaker. Anaweka hapo chini, anarudi. Sasa anatafuta cable. Anaweka hapo. And he's our bishop.
Sure.
Sometimes I see Pastor Openda cooking for his wife. And he is our senior pastor. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes I see Sister Judy dancing as if it is the end of the world. By the way, the way some people dance for God here, it is like it is the only important thing. Because indeed it is the only important thing. Hallelujah. Let us put God first. Let us be humble. Let us be humble. Let us be humble. Because even Jesus was humble. Jesus denied himself the glory. Alijinyima utukufu iliyo mbinguni, akateremka hapa ulimwengu, ndio mimi na wewe tuweze kupata Mungu. Tuwe wanyenyekevu. Yesu alikuwa mnyenyekevu. By the way, do you know that the Israelites used to put on sandals? Na hizo sandals wanatembea nayo kwa mchanga.
Taka so wakati ambapo Yesu wanasema Yesu aliwaosha mikono, I mean miguu, hizo miguu zilikuwa chafu. And therefore, no, yesterday somebody was looking at the pastors of Living Rivers. And at the end they told us, nyinyi ndio mapasta. Eh? Na nyinyi ndio mnakimbilia hapa na masahani na vikombe na vijiko. So tukawaambia, we have been taught what it means to be a servant. Kuserve ni kuhudumia watu. Hallelujah. Let us be servants of each other. Kwa sababu Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ambaye mnaniita your Lord and Master, I have washed your feet. Now go ahead and wash one another's feet. Hallelujah. Amen. Let me just take you to one more serious point. I have two or three more, but let me take you slowly. You remember, eagles fly. And eagles fly with eagles. I saw a picture that made me so happy. There was a crow on the back of an eagle, and this eagle is flying. And a crow is the only bird that can attack an eagle. And by the way, the eagle doesn't even bother with it. The eagle just keeps rising higher and higher and higher and higher until the crow chokes and says, let me go back now. What am I saying? Because God has created you to fly high. Kwa sababu Mungu amekuumba wewe uwe wa kupaa juu. Vitu vingine, vita vingine si vyako, wachana navyo. Listen to me. Si uko Facebook? Na huyu ambaye anaongea juu yako ana marafiki si? Na wewe unamjibu. Marafiki zako wote 105,000 wanaangalia na kujibu mtu mmoja. Imagine at the end of the day, this guy has 5,000 likes and they are from you. How about if you'd have kept quiet? Aki kuna watu wengine wakikupiga, nyamaza. Ignore them, ignore them, ignore them. Hallelujah. Vita vingine si vyako, wachana navyo. Vita vingine ni vidogo. Hallelujah. Wachana kupigana vita vingine tafadhali. I love an eagle. An eagle is visionary. Yani an eagle anaona. Hallelujah. Wewe kuwa mtu wa maono. Maybe unafikiria, sasa ameanza kuzungumza maneno yake. Hebu tuende kitabu cha Mwanzo. The book of Genesis chapter 14. Sasa hapa ni Abraham. Chapter 8, Genesis chapter 13 from verse 14. Abraham, sasa Lot wameachana na yeye. And then the Bible says then, after Lot had gone, say that with me. After Lot had gone. Wakati ambapo Lutu alikuwa ashaondoka, what happened? The Lord said to Abraham, and what the Lord said is important. Look as far as you can see.
Oh, yes.
Ayayayayaya. Hebu tizama umbali ule ambapo unaona, hivyo nimekupa. Listen to me. There are certain things that if you don't see, you will not get. Jamani, hebu sikizeni. Hapa nchini, this Nairobi city is practically, I think, the third richest capital in Africa.
Yes.
Hiyo ni kusema hapa Nairobi kuna pesa. Na unasema kuna mtu maskini. Unasema kuna umaskini. Na kuomba, panua maono yako.
Amen.
Panua maono yako.
Amen.
And do not mind where you are living now.
Oh, yes.
Lakini fungua macho. Niangalie, wacha kuangalia mbali, angalia mimi. Fungua nini?
Macho.
Fungua macho. Uangalie uone. What ni mahitaji gani? No, there's a friend of mine who looked at the street children. Hawana father, hawana baba, hawana mama. Akaona even in this there is wealth. So he started a home for street children. As we speak now, that guy is a billionaire.
Amen.
What am I saying? Opportunities are all over the place.
Sure.
Opportunities to become rich as far as you can see I have given you. In fact, God goes ahead to say, to the north and to the south, to the east and to the west. Wacha nikuambie. Do you know? Wacha niseme hii pole pole. Did you realize that before Magufuli, when Magufuli got whatever it is that he got, do you realize he was brought to Nairobi, then taken to?
Yeah.
Did you realize Burundi, the head of state came to?
Nairobi.
I wish I could. Yes. Yes. And even his son.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe. Na Wakenya badala ya kuona utajiri ambao Mungu amewapa, wanaenda India. Wakenya badala ya kuona the favor that God has given them. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fanya hivi. Fanya hivi. In this hand, say with me. I am speaking to this hand. I am expanding. I'm increasing. I'm enlarging. Poverty is not my portion. Success is my portion. I have a vision of greatness. Nina ono ya utajiri. Nina ono ya utele. I will touch the nations. I will touch the nations. I am bringing the goodness of God to the nations. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mimi si mtu wa kuangalia chini. Oh, even if you happen to be taller than me physically. Oh, my friend, I am a tower because God is in me. Hallelujah.
Amen.
An eagle nurtures its young.
Sure.
An eagle anakuza, anajali, anakinga, analinda watoto wake mpaka wanakomaa. Praise God.
Amen.
Guard your children. Living Rivers, we shall guard our children. We shall guard our children. We shall guard our children. We shall provide for our children in Jesus' name.
Amen.
Another thing I love about an eagle. Unakumbuka bado ninazungumza juu ya mtazamo.
Sure.
Mtazamo. Jinsi unavyoona vitu.
Yes.
An eagle is never afraid of a storm.
Yes.
A storm ikikuja, badala ya yeye kuondokea storm, anaingia ndani ya storm.
Oh, yes.
Ni wangapi wanaogopa vita hapa? I only see one person telling me. Ken is looking at me and saying, no, bring it on, baby. There is war, bring it on, baby. We will know how to handle it. Bring it on, baby. Hallelujah, bring it on, baby. It is an opportunity. All the pastors, this, all the pastors. And by the way, when we talk of pastors in Living Rivers, it is each and every one of you. Lift up your hands and say this.
Oh, yes.
Because you won yesterday, kiwango chako sasa kimeinuliwa.
Yes. Amen.
Kwa sababu mlishinda jana, kiwango chako kimeinuliwa. Jesus, I love you.
Amen.
The eagle is unafraid of a storm.
Yes.
Inaingia kwa storm na inapanua mabawa. Na hiyo storm inainua juu. Hallelujah. Hizo vitu wanasema ni mashida na dhiki zinaniinua juu. Hallelujah. Wengine walisema sijui maskini maskini, inaniinua juu. Hallelujah. Wengine walisema weusi weusi, I cut into myself and I found I have red blood. Inaniinua juu. Hallelujah. Ah, you are a candidate of greatness. Inaniinua juu. Hallelujah. An eagle, wakati ambapo imekuwa mzito na imenona, inajificha on top of the mountains na ina bang beak yake inatoka, ngozi yote inatoka mpaka eagle sasa akitoka hapo, eagle ambayo ilikuwa mzee, ambayo ilikuwa inaonekana kama inakufa, hiyo eagle inarudi na ina kasauti ya vita.
Sure.
You know what an eagle is? You've ever heard that sound? An eagle is announcing there is war now. And you chicken, zinaanza. And I'm announcing today to the devil, there is war. And each of you is a warrior. There is war. And each of you is a warrior. A warrior that is marked with the seal of the Holy Ghost in the mighty name of Jesus. Stand.
Kusema hii ni fursa yangu kupaa.
Amen.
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 Na ukiona adui mkubwa unaanza kusema hii ni kubwa, hata nikitupa mawe, hata nikitupa mshale nikiwa nimefunga macho, he's happy, He's miss.
Sita Yes.
Hallelujah.
Yes.
Would you kindly do both hands of yours like this and receive plenty?
Amen.
Receive plenty. Nikisema receive plenty, you say I receive. Receive plenty.
I receive.
Receive success.
I receive.
Receive victory.
I receive.
Receive trillions.
I receive.
Receive